Simba amempiga sana Yanga bao msimu huu. Yanga anashusha leo, Simba akishusha watu hao. Washusha yule Rushine De Reuck yule De Rock yule.
Ile Msauzi.
Msauzi tu amekaa benchi huko, amekuja kufunika usajili wa Balakonte, watu washamsahau Balakonte, unaelewa? Sasa wanajaribu kuangalia kutafuta kitu gani kitashtua. Lakini mwisho wa siku kweli kweli sasa kibonzo ndio kimeshtua.
So Shabalala kwa Shabalala
Yaani kwa Yanga hii usikate hii. Kwa Yanga kilichoshtua ni kibonzo.
Shabalala.
Hajashtua.
Lakini si ndio posti ambayo inaongoza kuwa na komenti nyingi na like.
Haisaidii. Kaangalia zile comment nyingine ziko negative or positive. Na niseme tu kwamba kwa namna Teddy, kwa namna Yanga walivyoshtua kwa kibonzo cha kudhalilisha utu wa mtu, sikutegemea utambulisho wa Zimbwe ungekuwa wa kawaida vile. Ulikuwa very much normal. Zimbwe ametambulishwa na just picha tu na caption ndogo namna ile. Si saa 6. Saa 6 usiku mimi sijalala, nilikuwa macho.
Ulikuwa unasubiria utambulisho wa Zimbwe.
Unatafuta ubaya ujue wewe.
Ulikuwa unasubiria utambulisho wa Zimbwe.
Teddy, Yanga waliweka kibonzo, kibonzo kilipata comments 17,000. Watu wakashare watu 1973, likes 80,000.
Ndio. Nukta nne.
Kwa kitu kama hiki likes zilibidi ziwe zaidi ya hii. Unaelewa eh? Hapa lazima ilibidi Yanga wapate zaidi ya watu milioni ngapi huko ambao wametazama. Lakini ukiangalia ni watu like 80,000, lakini walio play ni watu 1,314,567. Hao ndio walio play hii video.
Walio play.
Unaona eh?
Oh, yeah.
Lakini njoo sasa kwenye utambulisho wakakwambia tukutane saa 6 usiku, wakapata comment zao 2000 mia ngapi, na tukutane hiyo bado saa 1, yani wakaanza kuharibu.
Bado saa moja.
Hii hapa Hii kibonzo imeanza kuharibiwa na hii.
Ya kibonzo.
Ndio uone kwamba watu
Kwa hiyo wangeacha kibonzo kwanza ipumue pumue.
hawako creative. Huo umeshaweka kibonzo, una wasiwasi gani?
Wangekuja kuposti hata leo.
Oe, una haraka kwenda wapi? Mfano umeshaweka kibonzo. Kibonzo si kimeshtua, umemzalisha mtu, umemwingia mtu maongoni.
Ungeacha hiyo story.
Acha kibonzo kiende, ghafla tukutane saa 6.
Tena.
Kwa sababu kibonzo kishaonyesha kwamba yuko wapi kapteni. Lakini kwenye app kule washasema hivyo. Sawa, hii basi tukutane saa 6, it's fine. Wangetulia, baadaye bado saa 1. Kwa hiyo ilikuwa inaua hii kibonzo. Hii kasi ya kibonzo ilikuwa inaua. Njoo kwenye hii hapa.
Kawaida.
Hii sasa mtambulisho. Kapteni kapatikana Jangwani. Easy like this.
Karibu nyumbani kwa mabingwa.
Karibu nyumbani kwa very easy.
Official Mohamed.
Yani.